Yangu Tausi, unajua unanivuruga sana. Hivi kitendo cha kutoka mara moja tu na kurudi nyumbani baada ya kusahau simu ndio kila kitu chumbani kumekaa vuruvuru kweli mke wangu? Hata kama ni kugaragara, kujigeuza hivi kujigeuza hivi, lakini sio kwa situation ambayo nimekuta chumbani. Na hata ukija kuangalia mazoea sasa hivi ambayo mlionao na mdogo wangu, nashindwa kukuamini sasa.
Mume wangu, huko anakuelekea sasa na kuvunjiana heshima. Kwa sasa unavyomaanisha wewe kitanda baada ya kipovulu unadhani mimi nimelala na mdogo wako? Eh? Kwani nimelala na mdogo wako humo ndani? Kama vipi nirudishe kwetu? Nirudishe kwetu, maana mimi nishachoka. Kitanda kipovulu tayari nimelala na mdogo wako. Kitu kidogo tayari. Yaani wewe uovu wako umeuzidisha sana mpaka sasa inafikia hatua kunizanisha mimi na nafanya vitu vibaya humo ndani. Eh? Sasa ulipofikia nimechoka. Huko kunidharau. Unanidharau kupita kiasi. Mume wangu, hivi wewe unanifikiriaje mimi? Wewe unanifikiriaje mimi? Unanifikiria mimi mchezo mchezo? Yaani tuseme yani wewe na mdogo wako wote mnacheza humo ndani.
Hapana mke wangu, unajua fika mimi nakupenda sana na siwezi kukuvunjia heshima. Yote sababu ni wivu kwako, kwa sababu wewe ndio mwanamke ambaye nakupenda. Ila nikiona tofauti wowote lazima nikwambie kama mke wangu. Sio kwamba nakuvunjia heshima, na unatambua mimi nakupenda sana, na yote sababu ni wivu wangu kwako. Na laiti ningekuwa sikupendi singeweza kuishi na wewe katika nyumba hii. Nakupenda sana mke wangu.
Kama wivu baba kupitiliza kama hivyo. Ah! Nyumbani. Narudi nyumbani kwetu. Sijui umenielewa? Yaani hapa ni kubeba virago na kuondoka nyumbani. Kwa sababu inafikia hatua ya kwamba tunazaliana vibaya humu ndani. We baba wewe. Tafadhali babangu, si malaya kiasi hicho.
Okay, sawa, ila take care sana mke wangu, na kwamba tena sioni dalili zote za ajabu ambazo zinatokea katika nyumba yangu. Sawa. Lengo wangu mimi nilikuwa nimesahau simu ndani. Nimekuja kuchukua simu yangu. Acha niondoke kazini. Naona muda umenitupa sasa. Take care mke wangu. Nakupenda.
Nakupenda. Kusalimia.
Sasa mbona kama hivyo?
Jamani, unataka nikwambieje?
Basi sawa, acha mimi nikuache.
Aya.
Kuwa makini mke wangu.
Haya, wasalimie. Oh, kitanda kipo huru, ndani sijaelewa. We, na bado. Mdogo wako alivyokuwa mtamu vile, mtamu wako mpaka nitamlamba tena. Wewe utaishia hivyo hivyo.
Mambo Nasra?
Poa, mzima.
Mzima za masiku?
Salama za kwako?
Nzuri, umeadimika.
Amna, nipo.
Umetoka wapi?
Ndio sokoni huko mama kanituma.
Kweli? Nipata mkono basi. Nasra, wewe ni mwanamke unanivutia hapa mtaani. Nijue kuna wanawake wengi unawaona wanapita, wanaenda, wanarudi. Ila nisikufiche, nakupenda kuliko kitu chochote Nasra. Kwa hiyo naomba lau nafasi, unipe nafasi kwenye nafsi yako ili niweze kuwa na wewe, ili niweze kukuonyesha kile nilichokuwa nacho juu yako. Nakupenda Nasra. Nakupenda kuliko kitu chochote kile. Wallahi nakuapia.
Unanipenda?
Ya, nakupenda Nasra.
Hapana. Wanaume wote ni waongo.
Sawa, sikatai. Wanaume sisi wote tuko hivyo hapa. Ila mimi niko tofauti na wengine kabisa.
Sasa kuna tofauti gani wanaume waliokuwepo hapa na wewe? Wote si ndio wale wale wanaume.
Sawa, wote sisi ni wanaume. Ila mimi ni wa tofauti kwa sababu nakupenda muda mwingi, nakuvizia, natamani kuone, ila leo nimepata nafasi ambayo naomba nitumie hata dakika hizi zote ulizotumwa na mama hapa niweze kuzitumia kukuelezea hisia zangu.
Wanaume wengi Mnakuwa na maneno mazuri sana ya hekima. Ila mkipata mnachokitaka, mnaenda mbio kama farasi.
Nasra, usinifanyie hivyo.
Ah, mimi naogopa wenzangu.
Unachokiogopa nini mami? Ehe, Nasra, afu na bonge la zawadi kwa ajili yako.
Hiyo zawadi iko wapi?
Ah, zawadi ipo nyumbani, tuondoke.
Ah, sio kweli, maana mimi nimetumwa hapa. Sasa nikisema mpaka niende nyumbani kwako, nitachelewa.
Hamna, uchelewi. Kidogo tu unaenda tunarudi. Na kurudisha mpaka hata nyumbani ukitaka.
Mimi naogopa mama kanituma. Na hapa ninavyoendelea kusimama, akinikuta hapa. He, kwa nyumbani kitawaka. Kwa kweli ipo zawadi nyumbani?
Naomba basi. Ipo zawadi, bonge la nono. Zawadi nono kabisa kwa ajili yako, kwani nimeacha kwa hapa wanawake wote. Nimekutaka nikupe wewe Nasra. Kwa hiyo naomba tuondoke wote ukaone zawadi.
Sawa, na kama hamna huko zawadi, itakuwaje?
Ah, usijali. Zawadi ipo. Kwa nini nikudanganye sasa? Kwa nini nikutoe hapa nikakwambia kuna zawadi nyumbani? Kwa hiyo mimi nataka tutoke hapa uende nyumbani nikupe bonge la zawadi.
Oh, basi sawa.
Sawa.
Ndio kila sichelewe na kurudi nyumbani.
Sawa, haina shida.
Kiukweli Lami, kaka ameshagundua kuhusu mapenzi yetu. Sio itakuwaje? Maana kama ilikuwa kabahati. Wewe unataka kwenda kuoga tu na yeye karudi. Yaani wewe acha. Hata sijui hata ingekuwaje.
Ina maana unataka kusema anataka kutushtukia, si ndio? Na imekuwaje kuwaje? Umeweza kumchezesha?
Si unanijua tena? Kampa maneno yangu kweli nikampa mwenyewe kapoa. Unaona alivyopoa pale. Oh, mimi naondoka ila kuwa makini. Nikamwambia haya wasalimie. Ila akaongea aliwaka. Unajua aliwaka. Mimi nikajua hata nizibua mibao lakini nikampa vineno neno pale namwambia limepoa. Baada ya kupoa mimi naondoka, nikamwambia haya nenda wasalimie. Hilo likaondoka. Wewe usijali, mimi kaka yule mimi namudu. Wala usiogope. Ila sema tu tuwe makini. Tuwe makini muda mwingine. Kaga mbali na mimi nakumisi bana. Kaga na kaka lako na kaga nalo tu basi tu. Lakini hata silipendi wala nini.
Unajua mpenzi wangu Tausi, yote kwa yote si inabidi tuwe makini sana. Kwa sababu kuna siku pia nishakuuliza hili swali, itakuwaje kama kaka akija kujua juu ya mapenzi yetu? Na mimi naamini kama akija akajua, itakuwa ni ugomvi mkubwa sana ambao hakuna ataweza kusolve. Kwa hiyo cha msingi na cha sekondari inabidi tuwe makini sana. Na kwa asilimia kubwa hii ya mapenzi, mimi sidhani kama nina uwezo wa kuwa mbali na hisia za moyo wako hata kidogo. Kwa hiyo ninachokuomba, au wewe unaweza kuwa mbali na hisia za moyo wangu?
Ona sasa mimi mwenyewe naweza. Na yaani na huo ubavu kukaa mbali na wewe. Mimi siwezi. Mimi nijue kabisa kaa, yaani kaa ukijua kabisa mimi kwako nimekufa nimeoza kiukweli. Yaani mimi kiukweli kwako nimekufa nimeoza. Kwa hiyo sasa yaani ukikaa mbali na mimi nitakuwa mnyonge babangu. Takiwa hivyo tuwe makini kipenzi changu.
Anyway, kama ni hivyo basi inabidi tuwe makini sana, kwa sababu mimi sipo tayari kukupoteza. Na hata kama ukitoka mbali kidogo na mboni za macho yangu, basi mimi naamini ndani ya hisia za moyo wangu unaishi wewe milele.
Kweli.
Sure. Haya, vipi kwanza kuhusu ratiba yetu ya leo?
Wewe sitaondoka? Mimi nataka mibarua.
Bana na wewe bana. Njoo nikwambie.
Kweli?
Serious.
Ndio maana nakupenda.
Haya, twende.
Ibra, hii ndio zawadi ulioniahidi utakuja kunipa kwako? Nakuchukia. Nachukia wanaume wote. Na ndio maana nilikuwa nakataa kuja kwako. Wanaume wote ni mbwa. Nawachukia sana. Na nachukia mapenzi ndio maana nakataa kuja kwako mimi. Nilikuwa nakataa, umenichelewesha. Nimeambulia maumivu tu. Hakuna chochote.
Mimi mwema.
Shoga yangu. Vipi?
Poa mambo.
Poa, siku nyingi.
Safi za kwako.
Yaani nilikuwa nakutafuta kweli sijakuona. Sasa, yani kama Mungu tu katika pita pita zangu leo tumeonana. Maana kuna issue uliniambia ulikuwa una shida ya kazi. Sasa nimepata kazi, sasa ndo nilikuwa nakutafuta sijakuona. Katika kuona kwangu ndo nilikuwa nimekuja kuambia kuhusu kazi ipo, ila ni kazi za ndani. Bosi wangu hana shida kabisa, maana mimi ndo ninapofanya kazi katika ofisi yake. Hana shida kabisa, yuko peace balaa. Yaani utajisikia kama uko nyumbani.
Lakini Sasha, kuhusu hizi issue za kazi za ndani nasikia kama zinakuwa na changamoto.
Aliyokuambia ni nani? Bosi wangu hana shida. Na hivyo mshahara wake tu 150,000. Hivi ushawahi kuona ni nani analipa 150,000? Utaenjoy. Yaani 150,000, yaani atakufanya kama mtoto wake, kama ndugu yake. Wewe tu kubali. Kwa sababu ni sehemu salama, sio kupeleka sehemu ya ajabu. Ni sehemu salama kabisa. Kuwa na amani. Wewe niamini tu.
Basi sawa, mimi nimekuelewa. Lakini kwa leo hapa siwezi kukupa majibu ambayo yako sahihi. Mpaka nirudi nyumbani kwanza nikaongee na mama, nijue ananishauri nini juu ya hili.
Okay. Ukishaongea na bi mkubwa, wewe ni call. Nitakupeleka kwa bosi wangu.
Basi sawa, usijali.
Poa.
Nilikuwa natoka hivyo
Unaelekea wapi tena mama?
huko kwa Mazu, maana anampigia hapa mtu wenyewe hata apokee simu yangu. Maana mtu unamdai hela, utafikiri umempa bure hiyo hela.
Naona nayo umezidi mwenzangu. Kwa maisha gani au kwa hela gani ulizokuwa nazo mpaka unakopesha watu?
Kwani kiela yenyewe kiela basi 2,000. Jamani nyinyi maskini huu. Mungu saidia.
Sawa ndio 2000 tushakosa kula tena saizi.
Ndio hiyo basi nikutume uende kwa Mazu pale. Mwambie akupe 2,000 yako.
Hapana. Mwenzangu hapana. Mimi siwezi. Siwezi kabisa kwa sababu mlivyokopeshana mimi sijakuwepo.
Wewe tena sina kutuma mimi mamako. Ah, mbona furaha zote hizo? Maana unakuja unacheka cheka kama mwehu.
Nimetoka zangu huko juu nimekutana na Sasha shoga yangu yule. Akanambia bibi mwenzako mimi nakutafuta, yani siku hizi mbili zote sikuoni. Nina bonge la mchongo.
Sasha huyu unayemjua mimi huyu?
Ndio. Akanambia aje mwenzako mimi na bosi wangu huko mjini. Kazi zake hizi za magari makubwa hizi anasafiri aenda Kongo, huko Malawi, yani sehemu mbalimbali. Anataka dada wa kazi, mshahara wake 150,000.
Nicheke kwanza. Hivi wewe umjui Sasha? Mgeni na wewe? Eh? Sasha huyu muongo muongo huyu. Wewe hujui kama yule Mission Town? Maisha yenyewe yale ya kwake yeye ya kuganga ganga. Leo akakutafutia wewe kazi. Ehe, na ukamjibuje?
Nikamwambia sawa, ngoja kwanza nikaongee na mama, ila mimi mwenyewe binafsi yangu niko tayari. Kwa hapo ndo nimekuja kukuambia mamangu, hata sijui unanishauri nini.
Wewe umeridhika.
Haya, mimi hapa naenda kujiandaa tukaonane na wewe bosi.
Kwa hiyo leo tena
Ndio leo ni ana haraka.
jamani. Haya, mimi sina kipingamizi.
Basi haya, nimeenda.
Funguo hiyo hapo, maana nime nini?
Hali tajiri.
Safi vipi?
Ah, safi sijui wewe.
Ah, mimi niko poa.
Vipi?
Shwari.
Maana nimekuja kwako, ile issue unakumbuka unaniambiaga? Yeah, nimepata huyu hapa. Rafiki yangu kabisa anaitwa Habiba. Kwa nimeamua kukuletea.
Unajua nakukubali sana Sasha. Kwa sababu nilijua ni mtu wangu wa karibu sana unaweza kusaidia juu ya hili jambo. Anyway, hakuna shida. Mimi niseme asante sana na naamini huyu ulioniletea ni mtu sahihi sana kwa sababu huwezi kuletea mtu ambaye yuko slow sana. Labda ningejaribu kumuuliza unaitwa nani bibie?
Naitwa Habiba.
Oh, Habiba. Safi. Mimi niseme asante kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa nakutegemea sana. Japo umechukua muda mrefu kidogo. Nimeona kimya siku mbili tatu nikaona huyu mtu vipi tena? Karibu sana.
Asante. Habiba, huyu ndio bosi wangu bwana. Ukisikia bosi wangu hana mlolongo, hana mambo mengi. Yaani ujisikie huko nyumbani yuko peace, kuwa na amani, yaani jisikie uko huru. Ukimwona huyu ndio umeniona mimi. Sawa Habiba?
Mimi niseme tu kama unavyomuondoa hofu. Mimi naitwa Boss Deka. Sina mambo mengi kama anavyokuambia shoga yako. Ni mtu ambaye nimenyoka. Napenda mambo ambayo yaliyonyoka. Mimi niseme tu jisikie kuwa na amani. Hapa ni nyumbani, relax.
Sasa boss, ngoja mimi niwaache wewe na Habiba. Maana nina shughuli zangu sijazimaliza. Kwa hiyo niwaache na Habiba, mimi nikazimalize. Sasa vipi kuhusu mambo ya?
Mimi ndio lazima ukizungumzia hicho kitu. Mimi nitakutumia kwa sababu namba yako ninayo, nitakutumia chochote kitu. Sawa?
Sijali boss. Sasa Habiba, mimi nawaacha. Mimi natoka jamani.
Sawa sawa.
Ah, bye. Bye bye.
Poa, shukrani sana.
Haya.
Nakuingizia mwamala.
Ah, sijali.
Poa, karibu.
Asante sana.
Basi tuingie ndani. Sawa.
Sijakupata kwa mwanaume yoyote. Yaani wewe ndio faraja yangu.
Unajua unanidanganya baby.
Naona kweli wewe ndio unanipatia.
Ina maana hivi vitu kaka hajawahi kukuonyesha.
Anajua wapi yule mshamba.
Anyway, mimi nataka tuzidi kuoga zaidi, sawa? Kwa nini usiende kuchukua ile sabuni ya washedi ile ambayo mnaongea wenyewe? Alafu tukaja tukaitumia na yenyewe kuoga.
Afu mlango na akili.
Yes. Nenda basi kaichukua, mimi nakusubiri hapa bafuni.
Sawa. Dakika moja.
Nakupenda.